Karibu mtazamaji wa Kidani Stars katika news update hii leo. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Jonathan Shana ameeleza chanzo cha awali walichobaini kufuatia mkurugenzi wa fedha na mipango katika hospitali ya rufaa ya Bugando Suzan Bathlomeo kufariki dunia baada ya kujirusha kutoka ghorofani. Habari zilizopatikana kutoka ndani ya hospitali hiyo ya Bugando na kuthibitishwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Jonathan Shana zimeeleza kuwa mtawa huyo aliamua kujirusha ili kujiua kutokana na kukabiliwa na kesi ya upotevu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 380. Kamanda Shana amesema siku chache kabla ya kifo chake mtawa huyo alikamatwa na kuhojiwa pamoja na watumishi wengine 8 ambao walikuwa wakikabiliwa na tuhuma za ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 380 za hospitali hiyo. Kwa mujibu wa ofisa uhusiano wa Bugando Lucy Mogele amesema mtawa huyo amefariki dunia jana alfajiri, huku akibainisha kuwa hospitali hiyo haina mamlaka kuzungumzia swala hilo na kutaka litafutwe shirika la watawa la Kagera ambalo makao makuu yake yapo mjini Bukoba mkoani Kagera. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.